Elvis Kosgei, KTN News, katika kaunti ya Uasin Gishu.
Jopo lililokuwa likimchunguza Jaji Said Chitembwe sasa limetoa pendekezo kwa rais kumpiga kalamu. Kulingana na ripoti iliyowasilishwa na jopo hilo, uamuzi huo unajiri baada ya uchunguzi wa madai ya matumizi mabaya ya afisi pamoja na ulaji wa hongo yaliyowasilishwa dhidi yake na walalamishi akiwemo aliyekuwa gavana wa kaunti ya Nairobi Mike Sonko kukamilika. Mwanahabari David Muthoka na taarifa kamili.
Takriban miaka miwili tu baada ya kuwa miongoni mwa wanasheria 10 pekee waliopenya hadi awamu ya mahojiano kwenye usaili wa jaji mkuu, Jaji Said Chitembwe sasa anakodolea macho mwisho wa taaluma yake kama jaji wa mahakama kuu. Hii ni baada ya jopo lililobuniwa na aliyekuwa Rais Uhuru Kenyatta kumchunguza jaji huyo kukamilisha uchunguzi na kuwasilisha ripoti yake kwa Rais William Ruto leo mchana, ambapo linapendekeza jaji huyo kupigwa kalamu. Kulingana na ripoti ya jopo hilo lililoongozwa na Jaji Mumbi Ngugi, baada ya kuzingatia ushahidi uliowasilishwa, madai kuwa Jaji Chitembwe alienda kinyume na kanuni zinazofaa kufuatwa na majaji wa mahakama kuu yalithibitishwa. Hata hivyo, Rais William Ruto hana budi la kusubiri hadi siku 10 ziishe kabla ya kumtimua Chitembwe. Kulingana na katiba, siku hizo 10 ni za kumpa Jaji Chitembwe fursa ya kukata rufaa ya uamuzi wa jopo lililokuwa likimchunguza katika mahakama ya upeo, ila endapo mahakama hiyo ya upeo itakubaliana na jopo la Jaji Mumbi Ngugi au endapo Chitembwe atakosa kuwasilisha rufaa katika kipindi hicho cha siku 10, basi Rais Ruto hatakuwa na budi ila kumfuta kazi. Mambo yalianza kumwendea mrama Jaji Chitembwe Aprili mwaka jana wakati tume ya huduma kwa mahakama JSC ilipopokea malalamishi dhidi ya Jaji Chitembwe na kumtaka aliyekuwa Rais Uhuru Kenyatta kubuni jopo kumchunguza Chitembwe. Kwenye malalamishi hayo yaliyowasilishwa pia na aliyekuwa gavana Mike Sonko, Chitembwe alidaiwa kuzungumzia kesi yaliyotarajiwa kutoa uamuzi wake na watu ambao hawakuwa wahusika, pamoja na kuzungumzia njia kadhaa za kushawishi majaji ikiwemo kupitia hongo. Julai mwaka 2021, Jaji Chitembwe pia alikuwa amekamatwa pamoja na Jaji Aggrey Muchelule akiwa na zaidi ya 700,000 katika ofisi yake, ila wawili hao waliachiliwa huru baadaye. Chitembwe amekuwa akisisitiza kuwa ni msafi kama pamba na kwamba hana doa, akisema baadhi ya malalamishi haswa kutoka kwa Sonko yalikuwa kisasi baada yake kutupilia mbali kesi iliyowasilishwa na Sonko, akitaka hafla ya kumwapisha mrithi wa Sonko Ann Kananu kutofanyika.
I am a pauper who, when I'm exited from the judiciary, I will die today. I've worked hard through my life.
All right.
Whatever I earn is mine.
Okay.
And I don't need whatever they are saying is mine.
Chitembwe sasa ana risasi moja ya kujiokoa ambayo ni mahakama ya upeo, ile endapo hatoitumia au endapo mahakama hiyo itashikilia uamuzi wa jopo la Jaji Ngugi, basi taaluma yake itakuwa imefikia ukingo. David Muthoka, KTN News, Nairobi.
Tukiachana na hayo, chama cha ODM sasa kinapanga kuwachukulia hatua za kinidhamu baadhi ya wabunge wake ambao